Mto wa bahari ya chini uliendelea kutiririka kwa utulivu, lakini chini ya uso wake palikuwa na historia nzito, historia ya mapenzi yaliyovuka mipaka ya viumbe wawili wa dunia tofauti, Halima, mwanadamu, na Jiji, jini kutoka ukoo wa baharini. Mapenzi yao yalimalizika kwa maangamizi, lakini kumbukumbu yake iliishi ndani ya mtoto aliyezaliwa, Ayan. Ayan alikuwa mvulana wa ajabu tangu kuzaliwa. Hakucheka, hakulia, wala hakupatwa na homa kama watoto wengine. Macho yake yalikuwa ya kijani kibichi kama majani baada ya mvua, na mara nyingine yalikuwa yanang'aa gizani. Alikuwa kimya, mtulivu na mwenye akili ya ajabu kwa umri wake. Wazee wa kijiji walimwita mzalia wa bahari, jina lililobeba heshima, lakini pia hofu. Halima alimlea kwa upendo mwingi, lakini ndani ya moyo wake alijua siku moja siri ya asili ya Ayan ingefunuka. Na siku hiyo ilianza kuonekana alipotimiza miaka 12. Usiku mmoja wa mwezi mpevu, Ayan aliota ndoto ya ajabu. Alijikuta ndani ya maji makubwa akiogelea bila shida. Sauti nzito ya kiume ilimwita kwa jina lake, Ayan, mwana wa damu yangu, ni muda wako kujua kweli. Alipoamka, nguo zake zilikuwa na unyevunyevu wa chumvi. Alimwambia mama yake, lakini Halima alitaka kumkinga. Ni ndoto tu mwanangu, usijali. Lakini moyoni alijua muda umefika. Siku chache baadaye, Ayan alianza kuzungumza na viumbe wa ajabu mtoni. Samaki walimfuata, nyoka wa maji walimpisha njiani, na mara nyingine alionekana kuzungumza na pepo ambao hakuna mwingine aliyewaona. Alianza kuota ndoto zaidi, akifunzwa maneno ya lugha ya kale, maneno ya majini. Hatimaye, akiwa na miaka 15, aliingia mtoni usiku bila ruhusa. Ndani ya maji hayo alikutana na kivuli cha baba yake, Jiji, akimsubiri. Ayan, sauti ya Jiji ilisikika kwa upole, dunia inakuhitaji. Dunia yangu. Dunia ya bahari. Umepewa damu yangu kwa nusu, lakini majini wamegundua uwepo wako. Wapo wanaokutaka kwa mema na wapo wanaotaka damu yako kwa sababu ya hofu. Jiji alimweleza kila kitu kuhusu ukoo wake wa kifalme wa majini, vita vya kihistoria na agano lililovunjwa alipomwoa Halima. Sasa, baadhi ya majini walimwona Ayan kama tishio la mwisho kwa usawa wa dunia ya bahari. Unayo nafasi mbili mwanangu, Jiji alieleza, kukubali urithi wako wa kijini na kujifunza nguvu zako, au kubaki duniani na kuwa mtu wa kawaida, lakini ukiwindwa maisha yako yote. Ayan alihisi wito ndani ya moyo wake, moto wa ajabu uliomtaka ajue zaidi. Alikubali. Kwa miezi kadhaa, Ayan alijifunza sanaa za kale, kuongea na upepo, kuelewa lugha ya maji, kutembea juu ya mito na hata kuona matukio kabla hayajatokea. Lakini kila somo lilikuja na gharama. Alizidi kuwa tofauti, akipoteza ukaribu na wanadamu. Halima, aliyempenda mwanawe kuliko kila kitu, alianza kumwogopa kidogo. Alimwona akibadilika, mara nyingine macho yake yakiwa mekundu au akijibu maswali kabla hajaulizwa. Lakini hakumwambia chochote. Alijua hatima ya Ayan haikuwa tena duniani peke yake. Majini wa bahari nyeupe, maadui wa koo ya Jiji, waligundua kuhusu Ayan. Walituma mashushushu kufuatilia nyendo zake. Usiku mmoja, kijiji cha Marenga kilivamiwa kimya kimya na viumbe wa kivuli. Walikuwa wakitafuta mtoto aliyezaliwa na damu ya jini na binadamu. Ayan alisikia sauti za hofu hewani. Alisimama juu ya nyumba yao na kusema kwa lugha ya kale, kwa jina la bahari ya chini, nisimameni. Upepo mkubwa ulivuma. Maji ya mto yakapanda juu kama ukuta. Viumbe vya kivuli vilizuiliwa na mwanga wa bluu uliotoka ndani ya Ayan. Walirudi nyuma kwa hofu, mmoja wao akisema, mshindwe sasa, lakini hatutamaliza. Atalazimika kuchagua upande. Miaka miwili baadaye, Ayan alifikisha umri wa miaka 17. Alikuwa mwenye nguvu, mwerevu, lakini pia mpweke. Baba yake aliendelea kumtembelea mara moja kwa mwezi mpevu, kumpa mafunzo na mwelekeo. Halima alikuwa mzee kuliko umri wake kutokana na mateso ya moyo, lakini alijivunia mwanawe. Siku moja, Ayan alisimama juu ya mwamba ulioko katikati ya mto na kusema, sitaki kuwa adui wa wanadamu, wala kuwa mnyama wa majini. Nitakuwa daraja kati ya dunia hizi mbili. Nitawalinda wanaoishi juu na wale walio chini.
Na tangu siku hiyo, Ayan akawa mlinzi wa bahari ya chini, kiumbe wa pekee mwenye damu ya binadamu na jini. Walimwogopa, walimpenda na wengine walimwabudu. Lakini kila usiku wa mwezi mpevu, hakuwa Ayan tu, alikuwa kivuli cha baba yake, mwangwi wa mapenzi yasiyofutika. Nilikupenda hata kabla ya kuwa binadamu.